Ujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na ananisaidia katika lugha ya ishara ni Boniface Moreli. Na katibu mkuu wa muungano wa kutetea wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amejitetea dhidi ya shutuma za kusalia kimya huku mishahara ya wafanyikazi ikifinzwa kwa ushuru. Atwoli ambaye ameonekana kuungana na Rais William Ruto waziwazi katika umma hata katika ziara na hotuba mitaani, amesema muungano huu uko imara kutetea wafanyikazi na kisha kukashifu vyombo vya habari kwa kudai COTU ina utepetevu wakati ambapo inapaswa kusimama kidete na wafanyikazi. Ameshikilia kuwa COTU ni muungano wa pili mkubwa zaidi Afrika wenye wanachama zaidi ya milioni 4 na majukumu yake makubwa ni kuwakilisha wafanyikazi ndani na nje ya nchi. Atwoli mwaka 2022 alikuwa akiunga mkono kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa ni mstaafu. Na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga sasa anataka serikali kumhakikishia usalama wake kufuatia madai ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana Jumapili. Akizungumza baada ya kufika mahakamani hii leo kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi inayomkabili ya kumiliki silaha, Njenga kupitia mawakili wake aliomba mahakama kutoa maagizo ya ulinzi wake. Akihutubia wanahabari nje ya mahakama ya Makadara, Nairobi, Njenga amesema anawatambua watu waliomteka nyara yeye pamoja na msaidizi wake, huku akiwataka polisi kuheshimu haki za kibinadamu. Ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu.
Suffice it to say that no one should be treated or subjected to inhuman and degrading treatment. And if at the end of the day it is demonstrated that there was such treatment and it impacted on the due process and the trial, this trial, then it will definitely, you will know that it will definitely count towards what kind of decision I will make at the end of the day.
Police officers who are supposed to abide by the constitution and by the law, they abduct an individual, a Kenyan, not necessarily Mr. Njenga, Mr. Maina Njenga, a Kenyan. They blindfold you.
We know them very much, and we would urge people to know that the abduction was not done by people we don't know. We know them very much. Actually, we hope that everything that has gone wrong is going to be rectified.
Na mtazamaji, naomba kuirejelea ile taarifa ya kwanza ambapo katibu mkuu wa muungano wa kutetea wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amejitetea dhidi ya shutuma za kusalia kimya huku mishahara ya wafanyikazi ikifinzwa na ushuru. Atwoli ambaye ameonekana kuunga mkono Rais William Ruto waziwazi Katika umma hata katika ziara na hotuba mitaani, amesema muungano huo uko imara kutetea wafanyikazi na kisha kukashifu vyombo vya habari kwa kudai COTU ina utepetevu wakati ambapo inapaswa kusimama kidete na wafanyikazi. Ameshikilia kuwa COTU ni muungano wa pili mkubwa zaidi Afrika wenye wanachama zaidi ya milioni 4 na majukumu yake makubwa ni kuwasilisha wafanyikazi ndani ya nje ya nchi. Atwoli mwaka 2022 alikuwa akiunga mkono kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa ni mstaafu. Na tukisonga mbele ni kwamba mazungumzo ya maridhiano kati ya upande wa upinzani Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza yameingia katika awamu muhimu wiki hii, huku kamati hiyo ya maridhiano ikilenga kuainisha masuala muhimu yatakayopewa kipaumbele. Kamati hiyo imesema kuwa Wakenya wana nafasi ya kuwasilisha hoja zao hadi Ijumaa wiki hii iliangazia masuala yanayowakaba Wakenya katika majadiliano wiki ijayo. Kamati hiyo pia inatarajia kukamilisha hatua ya awali ya kuanza mazungumzo ya awali yanalenga kuanisha ajenda za serikali na upande wa upinzani. Huyu hapa Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Huku Wakenya wakipewa nafasi ya kuwasilisha maoni yao katika kamati ya kitaifa ya mazungumzo, kamati hiyo ilirejelea majadiliano na kuweka kipaumbele suala la uhusiano wa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
We have many issues that we have convergence on, and a few that we have issues of divergence on. But as you are all aware, this is a negotiation process, a dialogue process, and we have now begun the difficult work of dialoguing and being able to agree on all the issues that are before us.
Kamati ya kitaifa ya mazungumzo imeingia katika awamu ya kuainisha masuala muhimu.
We had invited public memoranda, and we have resolved that we will leave this process open up to this Friday, 22nd of September. That will be the last day that we expect to receive memoranda. Concurrently, this Friday, 22nd of September, we shall be engaging with identified stakeholders.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anayeongoza timu ya mrengo wa Azimio amesema wanachama katika kamati ya kitaifa ya mazungumzo watakutana Alhamisi hii ili kukabiliana kuhusu msimamo wa ajenda za majadiliano hayo.
When we meet on Thursday at midday, we will not invite you, but we will be dealing with, because we can invite you at the end as usual, at the end of our session, but we'll be dealing with this important matter of interim measures.
Huku akiangazia swala la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, jopo la uteuzi la IEBC, wadau husika na kikosi kazi kuhusu sheria ya jinsia ya theluthi mbili watapewa hadi Septemba tarehe 29 kufika mbele ya kamati hiyo.
Among those groups that we'll be inviting this Friday is the Secretariat of the IEBC, the working group on the two-thirds gender rule, the working group as established by the ministry, and the IEBC selection panel as established by statute. We shall be engaging with them beginning this Friday, amongst other groups who the Secretariat we have tasked to invite those groups.
Hata hivyo, wanachama walikubaliana kulipa kipaumbele suala la gharama ya juu ya maisha.
The difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure. How do we look at it? So that, again, I know that there will be probably memoranda.
We have also resolved that after hearing from the stakeholders, so that we benefit from the views and thought processes of other Kenyans, we shall then sit and now begin that difficult work.
Nikiripotia Dira ya Hope TV katika ukumbi wa Bomas, jina langu ni Gloria Musimbi.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba serikali imeapa kupambana na vita dhidi ya mauaji ya kiholela nchini kwa nini ukiukaji wa sheria. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki akizungumza katika kaunti ya Wajir ambako alisimamia utendakazi wa kaunti ndogo ya Kotulo eneo bunge la Tarbaj, amewapongeza maafisa usalama waliokuwa wakikabiliana na ukosefu usalama katika mkoa wa Kaskazini Mashariki.
Huku wakibainisha kuwa baadhi ya maafisa wengine wanapata majeraha kutokana na mapambano hayo na wahalifu.
Na hao magaidi wamekuwa wajeuri kidogo, lakini nataka niseme vile tumeangamiza wale wezi wa mifugo ambao walikuwa wanaangamiza watu kule kaskazini mwa Rift Valley, hivyo hivyo ndio tutaangamiza hawa magaidi ambao wanaangamiza watu wetu hapa Wajir na Garissa na Mandera na Lamu. Nataka mahali walipo wasikize. Tumeamua vita dhidi ya Al-Shabaab, na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Wajir, wananchi wa Kenya, serikali hii itashinda vita dhidi ya Al-Shabaab. Haijalishi itagharimu kiasi gani. Na mimi vile mumeona mwaka uliopita kama miezi 6 mimi nilikuwa nimekwama huko bonde la ufa la kaskazini. Na kwa sababu wale magaidi ambao walikuwa wanaangamiza watu kule wamepungua, na wenzangu wanaendelea kukabiliana na wale wachache wamebaki huko, mimi sasa nimehamia huku kaskazini mwa Kenya ili tupambane na hawa magaidi wa Al-Shabaab.
Na msikilizaji wa Hope FM, Mchungaji John Kimemia ametoa wito kwa Wakenya raia ulimwenguni kusikiliza kituo cha redio cha Hope FM na vile vile kutazama runinga ya Hope TV ili kunufaika na jumbe za kubadilisha maisha yao. Haya yanajiri wakati Hope Media ikizindua kampeni kwa jina Rafiki Msoo, ambaye inawahimiza wasikilizaji na watazamaji kushirikiana nao kwa kuchangisha shilingi 100 ili kuwezesha Hope FM na Hope TV kuwafikia watu wengi zaidi na Injili ya Yesu Kristo. Grace Hati na taarifa hiyo.
Nilizaliwa tarehe 19 Januari 1937.
Mchungaji John Kimemia ambaye ni msikilizaji wa Hope FM amewaomba watu wote kusikiliza kituo cha Hope FM na pia kutazama vipindi vya Hope TV ili kuimarisha imani yao na hata kubadilisha maisha yao. Akizungumza katika mahojiano maalum na Hope TV, Mchungaji Kimemia amedokeza kuwa vituo hivyo vimeendelea kubadilisha maisha ya wengi na kuelekeza kwenye njia ya wokovu.
Ile kitu ningemwambia wale ambaye pengine wanatazama na wengine, kuna wengine ambaye hawajajua kata kauli wasikize station gani, wafungulie Hope. Kuna utulivu wa aina fulani, kuna mpangilio, watu ambaye wametulia, neno la Mungu kusukuma watu waokoke. Hiyo tu ndio inatakiwa, watu waokoke, watu wafuate Mungu. Ukikata shauri unafuata Mungu, atakufuata, watakufuata Mungu peke yake.
Wakati akisimulia safari yake kama msikilizaji wa kituo cha Hope, Kimemia ameelezea jinsi alivyotiwa moyo na vipindi mbalimbali vya Hope, hivyo basi akapata ushawishi wa kumrudishia Mungu shukrani.
Ilikuwa kila siku lazima niangalie TV na sikufungulia station nyingine, hiyo tu. Ikawa sasa pia naye nikakaa hivi nikaanza kufikiria, nikaona nifanyie nini Mungu? Nifanyie nini Mungu? Na vile amenisaidia. Inazidi kunijenga. Kila wakati nilikuwa nikifungulia TV, wale wote wanayo wanakuja kwa hiyo mahubiri. Ikawa sasa nimeamua hiyo ndio station yangu.
Mchungaji Kimemia alianza safari ya kutafuta kituo hiki.
Toka hapa na title deed. Hata sikujua sita iko wapi. Nilifika kwa basi, nilijua tu iko huko hapo, lakini sikujua ni wapi. Nilienda tu nikiomba Mungu, lakini nilifika. Na nilipofika nikaona sasa nimefika, nikafurahi sana. Nikatoa machozi hapo, nikapeana title deed.
Na nikawaambia, nikawanenea, nikawaambia mimi nimekuja hapa na hata mkiniona nikilia hakuna shida, ni upendo wa Mungu.
Mchungaji Kimemia ni mojawapo wa wasikilizaji wengi ambao wamepata matumaini kupitia kampuni ya Hope Media ambayo sasa inakutaka wewe msikilizaji na mtazamaji kushiriki katika kampeni yake ya Rafiki Msoo. Kampeni hii ya kuchangisha shilingi 100 inalenga kuwezesha Hope TV na Hope FM kueneza Injili ya Yesu Kristo kwa watu wengi zaidi. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Na sasa tuelekee kule kaunti ya Narok ambako jamii ya Wamasai kutoka eneo la Masai Mara imenufaika na huduma ya bure ya matibabu ya macho inayofanywa na kundi la wataalam ili kuepusha kuenea kwa magonjwa ya macho. Kulingana na Daktari Amos Kiptoo, visa vya maambukizi ya macho vimekithiri sana eneo hilo kutokana na hali ya maisha na hali duni ya usafi. Kulingana na madaktari hao, wanawake na watoto ndio wanaoathirika zaidi, lakini hali inazidi kuwa mbaya kila kukicha kutokana na ukosefu wa dawa.
The need is huge here. Yeah, we're already getting major cases. The doctors are zeroing on the major cases and the people need help. And we'll be facilitating the people from this village because they're financially challenged to bring them to Narok for the surgical camp for the cataract surgeries.
Trying to look for cases. Being an eye specialist, we want to see eye conditions. For example, which is so common in Narok is cataract. We are basically looking for cataract cases in this community. Being a community that's far away from the Narok County Referral Hospital, we thought it is nice we come here, we talk to the people and find those cases and help them.
Telling you, the damage is high completely. We have already seen by ourselves. Some you cannot even treat them here, both children and their parents. The disease is quite high and it's extending actually. So we need an action immediately. At least this exercise to go through. This one day is not enough, and I'm very sure that this community will also discuss. Many people will come tomorrow to follow it up. So I can say it's something which is demandable. People are demanding it.
Mwana macho kwa wingi, sijui kama ni inzi, sijui ni nini, kwa sababu tunaishi Manyatta, hatujui kama ni hiyo ndio ina cost. Lakini tumeshukuru sana kwa vile mmekuja kutusaidia. Tunawashukuru sana.
Na wakazi wa eneo la Cheboek, eneo bunge la Mlima Elgon, wamekuwa wakiripoti visa vya mauaji yanayosababishwa na mgogoro wa kifamilia. Kutokana na hali hiyo, kamanda wa polisi Francis Kooli ameandaa kikao cha dharura eneo hilo pamoja na wazee wa kijiji ili kutatua masuala mbalimbali yanayosababisha migogoro hiyo. Katika kikao na wazee hao, Kooli aliwataka wazee kutumia mbinu ya mazungumzo ili kutatua baadhi ya masuala yanayopitia kabla ya kufikisha katika kituo cha polisi na kuwaonya kutochukua maamuzi yatakayoleta maafa au madhara kwa waathiriwa, huku akisema kwa yeyote atakayepatikana atakabiliwa kisheria.
Come here as a result of many cases, as a result of domestic violence and also on the issue of love triangle. And we've decided to come here and engage the community on the need to solve these issues amicably using diplomacy. And we were just activating the structures that are in place, because normally we have structures, we have Nyumba Kumi, community policing and peace committees where they can solve these issues without resulting to deaths. You know, for us, we value lives. And that's why you see the government is committed to issues of security and giving it a priority. So this is just a measure to come and be proactive to ensure that the locals are safe and there are structures that can be used than resorting to these violent means.
And also the issue of conflict between the members of the public and the forest. We are saying the matter is before court, and anything to do with encroachment, we need just to stop so that we use the wasees and the members, those leadership, to engage the government so that we have peaceful transition in all matters in regard to conflict.
Na michezoni ni kwamba timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets inatarajiwa kumenyana na wenzao wa Cameroon mjini Yaounde Ijumaa hii. Mechi hiyo ni ya raundi ya kwanza ya kufuzu kwa fainali ya mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON mwaka 2024. Kocha mkuu wa timu hiyo Beldine Odemba anaimani kuwa kikosi chake kitapata ushindi.
Mazoezi yamekuwa mazuri. Tuko tayari. So far the preparations are going on well. The players, the girls are pushing themselves. We know who our opponent is and we are ready. Tuna transition from players wale wamekaa national team, tuna bring in others, na by the time watakuwa na fit kucheza, watakuwa tayari na uzoefu kwa sababu watakuwa conveyor belt ina work kwa kifupi.
Away from home, we know itakuwa rahisi, itakuwa ngumu juu most of the away games ukuwa hard sana. On our side, we know we are going to meet strong team and tunajibelieve pia sisi pia ni strong, so tunaenda kwa fight na haitakuwa rahisi, so wajipange pia wao.
Nasikia fiti juu nilikuwa natamani pia ku represent nchi yangu. Unapata kule ni off season, wachezaji wanaenda kwa ma national team, si tunabaki tu kwa club level. So kimimi nimefurahia sana na naahidi Wakenya tutawaangusha. Yeah, tutapambana na mnajua Starlet waga wawaangushi Wakenya wote. So mafans tukikuja home wakuje kwa wingi sana wa support Starlet kama venye wana support Harambee Stars. Kimi naweza sema football sasa iko funny sana. 90 ndio itaamua. Tuseme wacheza kama Zambia tulikuja nao hapa home tukadraw nao na Zambia walienda World Cup. Haimaanishi kama na walipiga Germany friendly. Haimaanishi kuwa Cameroon ni wa deadly. Wako 11 tuko 11. Wacha 90 iamue.
They must fall.
Yes, Cameroon must fall.
Mtarajie tu positive answers na tunajituma. Tulijua tulicheza mara ya kwanza tukapoteza zote, na matumaini yetu tunaenda kama tutafute goli ya away halafu ya home tunajua venye tunaifanya.
It means my service are still needed, and I'm also grateful and proud for that chance. Yeah, because I think everyone would love to represent their country in either way. Yeah. Of course, that's why we're here, and everyone is looking forward positively to winning. So we're hoping for the best.
Na bingwa wa kitaifa wa Kenya wa mashindano ya mbio za rally Karan Patel anapania kunyakua ubingwa wa Rwanda Mountain Gorilla unaotarajiwa kufanyika Septemba tarehe 22 hadi tarehe 24. Mashindano hayo yatakuwa ya toleo la tano la kalenda ya michuano ya Afrika iliyopangwa kufanyika mwaka 2023. Karan ambaye alinyakua makala ya nne ya michuano ya Afrika ya rally iliyofanyika nchini Burundi kwa sasa yuko katika nafasi ya tatu katika mashindano ya mbio za Afrika ARC akiwa na pointi 60. Na mpenzi mtazamaji, katika harakati za kuhimiza uenezaji wa Injili ya Yesu Kristo, kampuni ya Hope Media imezindua kampeni mpya inaitwa Rafiki Msoo. Kulingana na Askofu Mkuu wa Sita Mkalisto Dede, kampeni hiyo ya kuchangisha pesa inatoa wito kwa mashabiki na wasikilizaji wa Hope FM pamoja na watazamaji wa Hope TV kushirikiana na Hope Media kwa mchango wa pesa ya shilingi 100 ili kuwezesha kufikia nafasi moja na Injili ya Yesu Kristo na ujumbe wa tumaini. Kampeni hiyo itaendelea hadi Disemba tarehe 31 mwaka huu. Mengi zaidi yanaweza kupatikana kwa mchango wako wewe mpenzi mtazamaji wa shilingi 100 ambayo inaweza kutumwa kwa nambari ya malipo ya 933933. Akaunti ni Friends of Hope.
So when I look at Hope Media, I see it as a rescue house that's actually reaching out to pick up people who are being bombarded by all kinds of cults and occults and rescuing them and bringing them hope. TV programs that are being presented by Hope, you don't have to chase the children away because of a program that you're watching. I know individuals who are in Qatar, individuals who have been serving in some Middle East countries where they cannot have a church or they do not have a church. And Hope Media is their church. That this project and program that we are now running is to invite us all to be part and parcel of taking Hope Media to where it should be through our contribution, through our resources, through our support. And every little contribution that we give through this program matters.
Na kufikia hapo sina la ziada, mpenzi mtazamaji. Shukran za dhati kwa kutegea taarifa zetu tangia mwanzo. Tupatane hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na aliyenisaidia katika lugha ishara kwa upande wa pili wa studio amekuwa ni Boniface Mureithi. Alamsiki.